Dabi tumekutana na Samili Manoti, huyu ya, bila shaka ni shabiki kindakindaki wa Young Africans Sports Club. Samili Manoti, hii ni mara yako ya pili mara yako ya tatu unakutana na Simba Sports Club chini ya Robertinho. Mara ya kwanza ulipoteza, mara ya pili ulipoteza japo kwa mikwaju ya penalty. Sasa unaenda kukutana naye hapa, ni pointi 3, pointi 1 ama utaondoka bila pointi. Matarajio yako ni yapi kwenye mechi hii kwa ujumla?
Matarajio yangu ni ushindi tu kutokana na timu yangu jinsi ilivyoandaliwa na kocha, unaona, na hata mechi zilizopita kocha wangu Mwargentina hajafungwa na Simba. Ndio hivyo tu, ile ni bebe ni bebe ndo wakachukua kombe pale Tanga, unaona. Lakini kwa kikosi cha Yanga na Simba, Yanga ina wachezaji quality ambao wanaweza mchezaji mmoja mmoja akacheza timu yote hapa Afrika, hata nje ya Afrika, unaona. Tofauti na Simba, wengi ni wazee, wengi wana vyuma mwilini mwao, wengi wana vyuma katika mwili wao, unaona, na umri pia umesogea, unaona. Mpira siku hizi umebadilika, mpira siku hizi kipaji bila kuwa na bidii, unaona, yani hakuna mafanikio, na ndio maana Yanga hii ya Gamondi imepata kufanikiwa, unaona, na itafanikiwa zaidi. Niliweka ahadi mwaka jana kabla ligi kuanza, nikasema Yanga hii nilivyoiona, Yanga hii Aziz Ki kama itafika fainali, na kweli ikafika fainali, japokuwa ilikuwa katika kombe sola la ubingwa, unaona, unaona. Lakini Yanga hii hapa hii mimi neka ahadi, unaona, itafika kwenye klabu bingwa hii, itafika fainali na itachukua kombe kutokana na quality ya wachezaji waliokuwa nao, na timu imeshajiunga inacheza kitimu zaidi, unaona. Kwa hiyo ukiona ogopa timu inayocheza kitimu, ogopa sana. Kama unakumbuka Barcelona ya 2009 2010 ilivyokuwa balaa, Iniesta, Xavi, unaona, kina Busquets, wote wako moto, kina Messi. Sasa ndio Yanga hii hapa hii. Simba kesho inaenda kudhalilika.
Kwanza kabisa nikupe hongera kwa kupeleka timu Afrika, pia nikupe hongera kwa kupeleka goalkeeper of the year Diarra, niwape hongera kwa hilo.
Asante sana.
Tuzungumzie Kariakoo Derby. Natamani upange kikosi chako ambacho unadhani kinaweza kwenda kuchuana na Simba Sports Club.
Da, kikosi changu namuona kabisa mnyama anaenda kuteseka vibaya kwa kesho. Kwa mimi hapa, mimi kikosi changu golini Diarra kama kawaida, nitatumia mabeki watatu ambao Jobu, Dickson na Baka. Alafu huku nitatumia wingback Lomalisa na Yao Yao. Alafu katikati yao Mudathir na Aucho. Alafu mbele yao unaona kwa mimi hapa, lakini mbele yao Maxi pembeni, Aziz Ki pembeni, Pacome katikati, Shwaboi anacheza na Pacome, alafu mbele namsimamisha Mzize.
Kwa nini Clement Mzize?
Clement Mzize ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa kwa sasa hivi kizazi hiki cha wachezaji wa Kitanzania, ila wengi hawezi kukiona kipaji chake kwa kuwa wanataka wana uharaka, unaona, wa kuona afanye kitu kama alivyokuwa anafanya Mayele, bila kugundua kama yeye bado ndo mdogo, ndo anachipukia. Lakini naamini Mzize ana kipaji kikubwa sana ambacho sasa atakionyesha mwaka huu na mwakani atakuwa watu wote watamkubali kama da kweli Mzize alikuwa ni mtu yani. Unaona, sababu mtu anayejua unamuona kabisa anavyokimbia, anavyopokea mpira, anavyokimbia, unaona, anavopishana vikumbo na wachezaji wakubwa. Sasa hivi kwanza kishakomaa. Unaona, kwa hiyo yule kesho wale mabeki wao wa kupenda kujiamini, yule nani Nonga na mwenzio yule Makirikiri yule, wanaweza akashangaa wameaibika kwa Mzize yani.
Kweli?
Anakwambia kweli yani. Unaona, Mzize mchezaji hatari zaidi katika ligi yetu. Mzize ni mchezaji hatari zaidi kuliko forward yoyote, ila msimu kaanza taratibu, ila atakuja kuchakija kuchanganya ndio atakuja kulijua hilo.
Nataka nimuulize
Mwalimu, ngoja nimuulize hili swali. Mwalimu anapenda sana kumtumia Kibabage kwenye mechi kubwa kuliko Lomalisa. Wewe umemweka Lomalisa. Kitu gani ambacho kimekufanya umweke Lomalisa na uachane na Kibabage?
Kitu kilichofanya mimi nimweke Lomalisa kwa sababu natumia mabeki wa nyuma yake kuna mabeki watatu. Lomalisa mzuri sana kwenye kushambulia. Kwenye kushambulia kuna kwa kidogo sio mzuri kutokana yuko spidi. Kuliko na Kibabage. Kibabage iko spidi sana kwenye kukaba na kwenye kushambulia. Unaona, ndio maana katika listi yangu nimeupangia mabeki watatu. Unaona? Ila katika mabeki watatu hao, Yanga ikicheza mabeki watatu, Lomalisa akiwa wing back anapanda na kushuka, na huku Yao Yao, Yanga inakuwa hatari zaidi.
Sako Simba hapa alikuwa anataka akuulize swali. Sako Simba, Alikuwa anataka kuuliza swali kuhusu Mzize, nadhani alikuwa anataka kuuliza Mzize ana magoli mangapi mpaka sasa?
Mzize hana goli. Mzize hana goli. Lakini atamaliza chini ya magoli 15 katika ligi naamini.
Magoli 15.
Kwa ligi inaisha.
Mpaka sasa ni mnaenda mechi ya 8 hana goli. Atawezaje kufikisha magoli 15 mpaka ligi?
Ni pressure tu ya timu na hilo kocha analifanyia kazi kutokana na wachezaji waliokuwepo. Ndio maana kocha sasa hivi hawategemei sana namba 9. Namba 9 wa Yanga anacheza sasa hivi ni kama kivuli yani. Unaona? Wanafanya kazi kubwa wale viungo. Ogopa Maxi, ogopa Aziz Ki, ogopa Pacome. Hao watu hatari sana. Unaona? Ukijisahau na kuadhibu.
Kwenye kikosi chako hapa umemwacha Kennedy Musonda. Sababu ni zipi labda za kumwanzisha benchi Kennedy Musonda?
Kennedy Musonda nimemwacha kwa sababu kidogo alikuwa ameumia, hajacheza mechi zaidi ya 3-4 hivi alikuwa hajacheza, alikuwa nje. Na ndio maana nimemwacha nje, lakini
Huyu ana striker.